Kwingineko ni kwa huku Kenya ikiingia katika matumizi ya mfumo wa kidijitali, wasiwasi inazidi kuongezeka kuhusiana na mahitaji ya deta ya kibinafsi, hali inayotoa fursa kwa walaghai kuuza kinyume cha sheria deta za kibinafsi. Na ili kukabiliana na hali hiyo, kamishna wa ulinzi wa deta anawashauri Wakenya kuwa waangalifu zaidi. Watayarisha deta pia wametakiwa kuhakikisha usalama wa deta ya kibinafsi iliyo chini ya uangalizi wao.
Technical questions and we appreciate them. We will take back.
Katika awamu ya tatu ya vikao vya ushirikishaji umma katika masuala ya deta, maafisa kutoka afisi ya kuhakikisha usalama wa deta walizuru kaunti ya Kitui. Hapa Wakenya walielezea wasiwasi wao kuhusu usalama wa habari za kibinafsi kufuatia matukio ya hivi majuzi.
Due to poverty index, I think people are tempted to give their information like the world coin.
When you walk into any building, whether government or private, you leave your ID there, you leave your contacts there. How are you going to ensure these institutions, whether private or public, do not misuse that data?
Afisi ya msimamizi wa masuala ya usalama wa deta ikibainisha kuwa swala hilo bado linachunguzwa. Aidha, Wakenya walihimizwa kutafuta ufafanuzi zaidi kabla ya kupeana taarifa zao za kibinafsi.
You go and just give out your information voluntarily. I mean, in as much as we have also stopped them from processing this personal data, the organization cannot go very much deep into your personal lives. Don't give out your personal data, and especially even sensitive personal data, if you do not know what that person that you're giving is going to do with that data.
We give out information and still we even don't read on terms and conditions. We just click it. We don't know what we have certified those social accounts to use that information for. If you are giving out information, just give the information that is relevant.
Ongezeko la ukusanyaji deta hasa mitandaoni linazua wasiwasi. Afisi hiyo ikisema kufikia sasa imepokea zaidi ya malalamishi 3,000 ya ukiukaji wa kanuni kuhusu deta, huku asilimia 80 ya malalamishi hayo yakihusisha wadau wa utoaji mikopo mitandaoni.
A data subject has the right to have their personal data erased if the personal data is no longer necessary for the purpose which it was originally collected. The second one is if the data subject withdraws their consent that was the lawful basis for retaining the personal data.
Last evening I was receiving some greetings from my friend, but on a strange number. But when I look at the photo attached on WhatsApp, it belongs to a friend. I think many of you have received such. The only question I can ask, who has not?
Katika enzi ambapo data inafahamika kama dhahabu mpya, Wakenya wanakumbushwa kwamba mojawapo ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba data inapatikana tu na kutumika na wanaostahili. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika kaunti ya Kitui.